Zuchu ni mwanamuziki mzuri, Zuchu ni mwanamuziki ana sauti nzuri, Zuchu amemrithi mama yake kuimba. Hivyo Zuchu amemrithi mama yake kila kitu. Zuchu amemrithi mama yake sauti na uimbaji na mwili. Hivyo tutegemee baadaye Zuchu atakuwa kama mama yake kwa mwili, hadi maziwa atakuwa kama mama yake. Kwa hiyo Dynamo, kama umempenda huyu mtoto, mpende kweli kweli, usimharibie future yake, sio baadaye akawa kama mama yake akanenepa. Make mashallah, Zuchu amejaliwa sauti, lakini huko hakujaliwa. Kwa atakaponenepa akawa kama mama yake, vuta picha atakuwaje? Huko atakuwa ni pasi, mwili ndio hivyo, maziwa. Kwa hiyo vumilia na uzuri wake, mpende Zuchu hivi.
Video clip hii ameiposti Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram, na tunamfahamu huyu bwana ni Ustaz Juma. Sasa Zuchu amekasirishwa na maneno ambayo ameweza kuyatumia kwenye video clip hii. Ustaz Juma tunamfahamu huyu, amekuwa akizungumza mambo mengi sana kuhusiana na wasanii. Sasa safari hii kama Mandonga mtukazi, tunaweza tukasema ameyakanyaga. Zuchu ameposti video clip hii, lakini ameambatanisha na ujumbe unaosomeka hivi: sijawahi kutafuta heshima kwa wanadamu, sipotezi muda na si hulka yangu, lakini nadhani kuna muda inabidi ufundishe watu namna ya kukuheshimu. Mimi ni binti mwenye ndugu, marafiki na familia inayonizunguka, lakini pengine pia ni kioo kwa watu wengine au watu kadhaa. Halikadhalika mama yangu mzazi lejendari nguli aliyeipa tasnia hii heshima, kashiriki kampeni toka za Mwalimu Nyerere mpaka rais wetu wa sasa mpendwa mama yetu Mama Samia. Hajawahi mdhihaki mtu, si mgomvi, na najua wazi kwa ufahamu wangu hatumjui kabisa huyu baba. Nadhani imefika wakati sasa tuwe na akiba ya maneno. Huu umaarufu wa kuutafuta bila vipaji, matokeo yake huwa si chanya. Nipo kwenye mazungumzo na taasisi zinazojihusisha na haki za wanawake. Bado natafuta mwongozo sahihi. Kama mpo, naomba ushirikiano wenu. Mimi si mkamilifu, lakini kuongelea maumbile yangu na ya mzazi wangu na kutudhalilisha kwa lengo la kujipatia faida ya kimtandao sidhani kama ni sahihi. Akawatagi hapa TCRA, naomba mwongozo, nimeongea na meneja wangu tayari tunalishughulikia hili kisheria. Sijapenda na sifurahishwi uliyetengeneza maudhui haya, ujumbe wangu wa wazi ukufikie. Nasema asante na tukutane kwenye mkono wa haki. Hapa nimemuona dansa wake ambaye anafahamika kama Angel Nyigu amesema huyu baba huwa anakera kwa kweli, achukuliwe tu hatua. Sadi sadi sadi. Juma Lokole pia ameweza kucomment na kusema safi sana. So haya ni maneno marefu na mazito ya Zuchu, msanii kutoka record label ya WCB. And of course tunafahamu mara nyingi Ostaz Juma amekuwa akizungumza kuhusiana na mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Amekuwa akizungumza jinsi ambavyo wanakuwa wanacheza kwenye jukwaa, amekuwa akizungumza mambo mengi. Sasa kwa kauli hizi ambazo amezitamka, Zuchu hajafurahishwa nazo, na hapa amemhusisha pia mama yake. Hapa ameongelea maumbile na vitu kama hivyo, ameongelea vitu vingi ambavyo huenda Zuchu kibinafsi hajavipenda kabisa na hajafurahishwa na kile ambacho ameweza kukizungumza Ostaz Juma na Musoma. Sasa Zuchu anaendelea kufuatilia hili swala na amelipeleka mbali zaidi. Ameomba watu ambao wana ufahamu, wana elimu kuhusiana na haki za wanawake, ameomba watu ambao wanafahamu iko kitu waweze kujitokeza na kumsaidia kuhusiana hilo, kwa sababu tayari yeye ameshafanya mazungumzo na meneja wake na wanaendelea kulifuatilia hilo swala. Kwa upande mwingine, huenda kila mmoja anakuwa na maoni yake kuhusiana na maneno ya kila mmoja ambayo yanakuwa yanazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii. So hapa Zuchu amesisitiza kwamba tuwe na akiba ya maneno pale ambapo unamzungumzia mtu, akiba ya maneno inatakiwa kutokana na jinsi ambavyo kila mmoja ana reaction yake. Kusema na ukweli, Zuchu hajapenda haya maneno ambayo yameweza kutumiwa na Ostaz Juma kwenye video clip hiyo ambayo ameweza kuiposti pia kupitia ukurasa wake wa Instagram, na huenda watakutana huko kwenye mikono kama ambavyo Zuchu mwenyewe amesema kwamba Aliyetengeneza haya maudhui Mungu amesema ujumbe wangu wa wazi ukufikie, nasema asante na tukutane kwenye mikono ya haki. So huenda haki itatendeka, na tunajua Tanzania ya sasa kumekuwa kuna haki ambayo lazima mtu apate haki yake. So kwa hiki ambacho amekiandika Zuchu, unaweza ukatoa maoni yako, lakini pia hiko ambacho amekizungumza Ostaz Juma, unaweza ukatoa pia maoni yako kupitia sehemu ya comment hapa, lakini pia usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram as Bongo Touch.